Mwenyekiti, sisi watu wa Itigi tunamshukuru mwenyekiti wetu wa taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa namna anapofanya katika kumtua mama ndoo kichwani. Wananchi wa Itigi, katika mji wa Itigi tumeendelea kuongeza mtandao wa maji kwa kiasi kikubwa, na yeyote anayehitaji kuvuta maji anapatiwa maji kwa haraka sana hapa Itigi. Dhamira ya kumtoa ndoo kichwani kwenye vijiji tunaendelea nayo. Tuna miradi ambayo iko katika hatua za manunuzi, lakini kuna miradi ya kuchimba visima ambayo wakati wote vitachimbwa kwenye huduma ya maji. Tumhakikishie mwenyekiti, tupelekee salamu zetu kwamba kazi zinafanyika katika kiwango kizuri. Katika elimu, sisi ni wanufaika wakubwa wa pesa za mama, pesa za Uviko, lakini mashule mapya. Lakini hakuna mtoto ambaye alitakiwa kwenda shule hakwenda shule kuanzia darasa la kwanza wala form 1. Tuliwaambia, tulipeleka maagizo ya mkuu wetu wa mkoa, alituambia mwanafunzi ambaye hana uwezo wa kwenda shule kwa sababu labda mzazi wake amekosa kimojawapo katika vilivyohitajika kwenda shule, aende shule. Na nisiseme mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa alipotoa ile agizo, walimu wetu walizingatia na wanafunzi wamepokelewa mashuleni. Hapa aliposimama mwenyekiti wangu wa halmashauri ambaye ni mwenyekiti wangu na mimi kama diwani katika halmashauri, amezungumzia mambo mazuri ambayo yamefanyika Itigi. Ndugu mwenyekiti, tunajenga hospitali ya wilaya katika halmashauri ya Itigi. Sasa hivi tuna bilioni 1 na milioni 750 ambazo zimefika, lakini hospitali ile itakuwa na majengo 21. Tunatarajia zaidi ya bilioni 4 zitatumika kujenga hospitali ile. Kwa hiyo tupelekee shukrani zetu kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba watu wa Itigi wanakushukuru sana. Lakini mwenyekiti, wakati ulipokuwa unaingia na mkuu wa mkoa, mliona mmepita kwenye barabara ya lami. Wananchi hawa wananufaika na wanafurahia maisha. Baadhi ya maeneo tuna taa za barabarani, lakini tutafunga taa za barabarani kuanzia raundi ya mauti kuja huku, na ikiwezekana siku moja zitafika Mlongoji. Hizi zote ni pesa za mama, lakini na mapesa mengi yaliyoelekezwa katika barabara kubwa ya kutoka sisi jimbo letu, vijiji vingi viko pembezoni mwa barabara. Sasa hivi tunakaribia bilioni 70 ambazo zimeshaletwa kwa wakandarasi ambaye tayari yuko saiti. Alisimama tu kidogo kutokana na changamoto za fedha, lakini tayari ameshapatiwa pesa na atarudi saiti wakati wowote. Hivyo ndugu mwenyekiti, salamu zetu kwa mwenyekiti taifa ni kwamba watu wa Itigi, cha kumlipa ni kupiga kura kwa madiwani wote wa CCM, mbunge wa CCM, na naamini nitakuwa mimi, lakini na kura nyingi kwa yeye mwenyekiti wetu wa taifa akati akigombea urais, na tayari tumeshapitisha juzi katika mkutano mkuu, na kura zake nyingi azisubiri hapa Itigi. Asante.